Mtu pamoja.
Kabisa.
Kwa hivyo Qur'ani hata nayo inasadikisha kwamba Sabato ndio siku ya kufanya ibada.
Naam.
Ijumaa si siku ya kufanya ibada. Tulipe sura Ijumaa sura ya 62 aya ya 900.
Ndio hiyo.
Sio siku ya kufanya ibada. Ijumaa ni siku ya kwenda sokoni bwana na kufanya biashara zako.
62:9.
62 aya ya 900.
Inasema hivi. Wanasema Al-Karimu inasema, enyi mlioamini, kukiadhiniwa kwa ajili ya sala.
Sawa. Ati kukifanya nini?
Yaani ukisikia Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Hiyo kali.
Inasema enyi mlioamini, kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa, siku ya Ijumaa.
Ndio. Ati siku gani? Mimi nataka nikuulize polepole mwalimu wangu. Andiko linasema kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Tuko pamoja?
Ijumaa.
Wednesday kunaadhiniwa? Kunaadhiniwa.
Kunaadhiniwa.
Na Tuesday na Sunday na Monday, Kwa hiyo haifanyi Ijumaa kuwa special.
Kunaadhiniwa. Kunaadhiniwa siku zote.
Hiyo ushike hiyo. Hapa ndio kizungumkuti tunakujia.
Ndio hiyo.
Haifanyi Ijumaa kuwa special. Maana inasema kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa.
Naam.
Fanyeni nini?
Inasema nendeni upesi Kumtaja Mwenyezi Mungu.
kuabudu. Haijasema kuabudu, nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu. Kutaja Mwenyezi Mungu ni kufanya aje? Tunakimbia msikitini tunasema Allah na unarudi nyumbani. Piga tanibi yake. Hakuna cha ibada hapo.
Inasema Makadiani
Aya yake 900 mwalimu wangu.
9. Ndio hiyo. Tanbih.
Tanibi yake.
Ndio hiyo.
Tanibi aya 9.
Aya 9.
Siku ya Ijumaa bwana.
Siku ya Ijumaa.
Wewe mtu bwana.
Ndio hivi ni juu mwalimu. Siku ya Ijumaa.
Sikia, hiyo ni Qur'ani. Inasema siku ya Ijumaa
haikatazwi kufanya kazi.
Rudia tena.
Haikatazwi kufanya kazi.
Rudia ya tatu.
Haikatazwi kufanya kazi.
Hiyo ni kitabu gani kinasema?
Qur'ani.
Lakini Qur'ani hiyo hiyo inasema siku ya Jumamosi Sabato usifanye kazi yoyote.
Yoyote.
Na inasema Ijumaa haikatazwi kufanya nini?
Kazi.
Kwa hivyo siku ya Ijumaa enda shambani. Sio kuenda msikitini. Siku ya Ijumaa enda uze nguo.
Ndio hiyo.
Siku ya Ijumaa fanya shughuli zako. Lakini Sabato usifanye kazi yoyote. Hiyo ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Bas.
Marko 2:27 na 28.
Marko 2:27.
Kumbe mwalimu wangu Ijumaa haujakatazwa usifanye kazi.
ndio
Lakini utasikia oh, ndio siku ambayo siku bora, sijui hata mwanadamu aliumba siku ya Ijumaa, hata kiama itakuwa siku ya Ijumaa maana ni bora. Hakuna.
Hizo ni hadithi.
Soma usikie hiyo.
Inasema akawaambia,
Na mimi nasubiri amri ya Ijumaa.
Akawaambia Sabato.
Hata huyu ni Yesu. Akawaambia Sabato kwa
ilifanyika ajili ya mwanadamu, si mwanadamu kwa ajili ya Sabato.
Basi sikia raha duniani.
basi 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 mwalimu, mwana wa Adamu, ndiye Bwana wa Sabato.
basi mwana wa Adamu nani? Kwa hivyo Bwana wa Sabato inasema ni nani?
Mwana wa Adamu ambaye ni Yesu.
ambaye ni Yesu, ndio Muislamu akija hapa atuambie Bwana wa Ijumaa ni nani?
Ndio hivyo.
Sio tunaelewana?
Hoja ya msingi.
Bwana wa Sabato ni nani?
Yesu Kristo.
Akija hapa atuambie Bwana wa Ijumaa ni nani?
Ndio hivyo.
Tuko pamoja Waebrania 4:9.
kabisa. Waebrania 4:9.
Nimeanzia 4:9 maana najua atakuja anzia 4:3.
Ndio hiyo.
Nimekubipu mapema. Kuja uanzie 4:3.
Inasema hivi.
4:9 Waebrania.
Basi imesalia raha ya Sabato.
Ukisikia kusalia mwalimu wangu, ukisikia kusalia inamaanisha kiko pale haijatoka.
kabisa,
Ati imesalia raha ya Sabato wa nani?
kwa watu Wa Mungu.
Kama wewe ni mtu wa Mungu, raha ya Sabato iko kwako Kama wewe si mtu wa Mungu, sasa ndio utajipanga na Ijumaa yako.
kabisa.
Kwa hiyo raha ya Sabato imesalia kwa ajili ya watu wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu Sabato hii itakuwepo mpaka mbinguni. Tuko pamoja mwalimu wangu?
Kabisa.
Kama tunasema tunaenda mbinguni. Unajua Wakristo tunaenda mbinguni.
Kabisa.
Lakini Waislamu wanaenda Firdaus. Hiyo ndio tofauti. Peponi tutaonyesha baadaye.
Peponi Kabisa.
kuna balaa gani hapo? Wale ambao wanasema wanaenda mbinguni, wakienda mbinguni ibada itafanyika siku gani?
Naam.
66 au 22 kitabu cha Isaya.
Ndio hiyo.
66:22.
69:22, 66:22.
Isaia.
Yaani maandiko yanasema imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu. Na wewe bado hutaki kushika Sabato, unataka kung'ang'ana Ijumaa tu. Ijumaa nimekuambia kwenda sokoni.
Naam. Inasema hivi mwalimu.
Nasubiri pambano kuu. Ngoja utasikia vitu hapo.
Na inasema hivi,
Nishachungulia, soma mwalimu wangu.
kama vile mbingu mpya na nchi mpya nitakazofanya zitakavyokaa mbele zangu, asema Bwana, ndivyo uzao wenu na jina lenu litakavyokaa, na itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya, sabato hata sabato, wanadamu wote, wanadamu wote watakuja kuabudu mbele zangu, asema Bwana.
Naam. Sawa. Asema nani? Ehe. Na ehe. Sawa. Hata alafu hata maliza. Sawa. Ehe. Asema nani? Kumbe maandiko yote tunatoa hapa mwalimu wangu. Ni nani anasema?
Bwana.
Mimi nangoja hapa wanadamu wote watakuja kuabudu mbele zangu siku ya Ijumaa, asema Bwana. Hata hiyo mbingu itakaaje mwalimu wangu?
Kabisa.
Hiyo mbingu unaona itakaaje? Ati ifike Ijumaa Mungu anasema subirini. Ni zamu ya Waislamu. Kuanza huko vituko. Allahu Akbar, Allahu Akbar mbinguni. Malaika wanasubiri. Hakuna Jibril hawezi kaa hapo mwalimu wangu.
Haiwezekani.
Wamalize ibada yao, alafu sabato ikuje. Hakuna. Mungu anasema ibada mbinguni ni ya sabato hata sabato.
Kabisa.
Ijumaa hakuna.
Hamna.
Ijumaa enda uze, enda shambani, enda ufanye kazi zako, maana sabato inakalia pale mwalimu wangu.
Ndio hivyo. Naam.
Tuko pamoja mwalimu wangu?
Kabisa.
Hii sabato inatuonyesha kwamba ama inatupatia garantii tuko na umoja na Mungu.
Kabisa.
Unanipata mwalimu wangu?
Naam.
20:20 kitabu cha Ezekieli.
Naam.
Sabato hii ambayo unaona watu wanachezea. Taja sabato watu wanaanza kuumwa na matumbo. Hapana. Hatuko chini ya sheria, tuko chini ya neema. Hakuna kitu kama hiyo. Hapa sabato lazima ushike.
Inasema Ezekieli, zitakazeni sabato zangu, zitakazeni sabato zangu, zitakuwa ishara kati ya mimi na ninyi, mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana.
20:20 Ezekieli. Sawa? Ehe. Kati na nani? Ehe. Kwa hivyo kitu ambacho kinatuonyesha tuko pamoja na Mungu wetu ni Ijumaa, si ndio? Ni nini?
Sabato.
Ndio hiyo tu. Hakuna cha Ijumaa pale. Mwalimu wangu, tuko pamoja?
Kabisa.
Sasa kama utakataa sabato mbele ya Mwenyezi Mungu anakuhesabia aje?
Ndio.
Aya 16 hapo hapo, rudi juu.
Inasema hivi,
Ukikataa sabato Mungu anakuhesabia aje?
kwa sababu walizikataa hukumu zangu wala hawakwenda katika amri zangu, wakazitia unajisi sabato zangu, kwa maana mioyo yao iliandama vinyago vyao.
Na sawa nini? Ehe. Kwa maana mioyo yao. Kumbe ukikataa kushika sabato mwalimu wangu, kwa macho ya Mwenyezi Mungu wewe unaabudu nini?
Ndio vinyago.
Vinyago ni sanamu. Na Mungu amekataa ibada ya sanamu Kutoka 20 aya yake 400.
Kabisa.
Mungu amekataa ibada ya sanamu.
Ndio hivyo inasema.
Sasa ukikataa sabato ni kama unaabudu sanamu macho mbele ya macho ya Mwenyezi Mungu.
Naam.
Soma hiyo mwalimu wangu.
Inasema hivi 24 kitabu ni cha Kutoka, kwa wenye kuandika inasema usifanye sanamu yoyote.
24 kitabu cha Kutoka. Mungu amekataa sanamu, achana nayo. Kwa hivyo unapokataa sabato ni kama unaabudu vinyago.
Ndio
Tuko pamoja mwalimu wangu?
Naam.
Unapokataa sabato ni kama unaabudu vinyago.
Ndio hivyo.
Mwalimu wangu, tuko pamoja? Qur'ani inatuambia sabato ni lini? Tunasema ni Jumamosi.
Jumamosi.
Wacha tushindilie zaidi, chukua baruani.
Ndio hivyo.
Niwachokoze tena maana najua utakuja kupita huko. Yaani nakuwekea mbele kidogo ukuje uingie kwa shimo kaka pa basi.
Alafu funike.
Nikuje nifunike baadaye. 16 24.
16 124.
124. Yaani leo na kazi. Tulitangaza mada jana lakini ana kazi. Kuandika tu notes.
Kibarua.
Na hizo notes muende mfanyie kazi vizuri. Msije mkapotea.
Hakika siku ya Sabato.
Ehe. Ni kitabu gani unasoma?
Qurani.
Ehe, soma.
Hakika siku ya Sabato Jumamosi.
Ni Ijumaa. Qur'ani inasema siku ya Sabato ni siku gani?
Jumamosi.
Ati Qur'ani inasema siku ya Sabato ni siku gani?
Jumamosi.
Hivi kuna mtu mzuri mwenyewe atakuja akataa hiyo? Mimi nasubiri tu. Utakuja usikie mtu anakataa, akatae Sabato, sio Jumamosi. Na Qur'ani ishasema.
Labda wewe mwenda.
Ukikataa Qur'ani yako, basi hapo kidogo nitaangalia nione au utahitaji maombi ya ziada.
Ndio hivyo.
Qur'ani inasema Sabato Ni Jumamosi. Tuko pamoja eh?
Naam.
Nipe tanibi yake sasa, mahali pazuri tu hapo.
Inasema
Wala sikia Qur'ani vile nasema wala
wala Mawembe ananiangalia kwa huruma, angalia hapa, wala
ubaya wasikizi. Akija hapo nasikia yako toa andiko. Hawasikizi. Lakini uzuri imamu leo anasikiza akiwa mbali. So na mzee na msikiti elda yuko hapa.
wala Ndio hivyo. Wala sio kuitukuza Ijumaa
Naam. Waislamu wanaambiwa sio kuitukuza Ijumaa nini?
na kuiacha Jumamosi kama ilivyo katika Uislamu.
Hiyo ni vitabu vyenu vinasema. Mambo ya Ijumaa chaneni nayo.
Ndio hivyo.
Mungu anasema mshike Sabato, lakini hamtaki.
Ndio.
Mtakuja kufa vibaya nyie. Mnakataa, yani vitabu vyenu vinafundisha, mnakuja mnakataa. Mungu anasema achana na Ijumaa, shikeni Sabato ambayo ni Jumamosi, mwalimu wangu.
Ndio hivyo.
Lakini utasikia tu Ijumaa, Ijumaa, Ijumaa. Hakuna kitu kama hiyo. Mungu anasema Sabato ameiweka kwa ajili ya mwanadamu.
Ndio.
Kwa pamoja mwalimu wangu.
Kabisa.
Mungu ameweka Sabato kwa ajili ya mwanadamu. Ukikataa Sabato, kwa mujibu wa Qur'ani, utafanywa aje?
Naam. Ndio.
265 Farisi. 65.
265 Inasema hivi.
Naam.
Yaani leo mimi napata raha. Hii mpya.
265
Hiyo mapita hajawahi kupita. Na kwa yakini mumekwisha kujua habari
Waislamu mnatahadharishwa. Mmekwisha kuzijua habari
za wale walioasi miongoni mwenu.
Kuna watu walioasi Ni miongoni mwa kina nani?
Miongoni mwenu.
Sio kwa Wakristo, ni miongoni mwenu. Miongoni mwenu Waislamu.
Miongoni mwenu katika amri ya kuheshimu Jumamosi.
Katika amri nini? Kwa hivyo waliasi katika amri ya kuheshimu siku gani?
Jumamosi.
Maliza.
Basi tukawaambia, basi tukawaambia, Mwalimu, basi tukawaambia, hii nzito hii, kuweni kuweni manyani manyani wadhalilifu.
Basi tukawaambia aje? Aje? Nini? Nini? Kwa hivyo kulingana na Qur'ani, mwalimu wangu, wakati unasafiri ukienda Nairobi, pale karibu Gilgil pale, kuna wajamaa huwa wanakaa pale kwa barabara manyani.
Ndio.
Kulingana na Qur'ani, hao walikataa siku gani? Ni vitabu vya Waislamu.
Ndio hivyo.
Mimi siongezi chochote wala sipunguzi chochote.
Akija
Ni Qur'ani. Atakuja akatae.
Ndio hivyo.
Akikataa tutaita mtu akuja asome kama hivyo hivyo. Kwa hivyo kwa mujibu wao, manyani wale unaona mwalimu wangu ni mabeste waliokataa nini?
Waliokataa Sabato manyani.
Wakakuwa nini? Hiyo ni hatari sana. Hatari. Dakika 5. Dakika 5 nzuri mwalimu wangu.
Naam.
Najua saa nyingine nikitaka kucheka mimi chukue vitabu vya Waislamu. Nasoma huwa nacheka sana.
Yaani mnakupea raha.
Comedy. Sasa vitu kama hiyo unaandika unasaidia wapi? Sabato. Hayo mabesha wao.
Naam.
Sabato huwezi ukaipinga.
Ndio hivyo.
Mungu ameweka amri yake pale na anataka watu wote washike. Katika amri ya 4 Mungu akasema ikumbuke siku ya Sabato uitakase.
Ndio.
Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Na Mungu akasema siku hiyo usifanye kazi yoyote.
Naam.
Unajua atakuja kusema na si mmebeba maspika, si mmefanya hivi. Hii ni kazi ya kukuokoa. 58:13.
Ndio hivyo.
Isaya.
Inasema Isaya 58.
Unajua atakuja kujificha hapo.
Ndio hivyo.
Umekataza kazi lakini si mmebeba maspika mpaka jasho likatoka. Sawa. Kwa nini tumebeba? Soma sikie.
Inasema 7:58.
Mikono leo imejaa vitabu, vimejaa mikono. Soma mwalimu wangu.
13 si 7.
Mwalimu wangu. 58:13. Kitabu cha Isaya.
Asante, asante. Nimesema 7 ndio kani peleka kidogo.
Soma mwalimu wangu.
Inasema kama ukiugeuza mguu wako,
Mungu anasema kama ukigeuza mguu wako
usifanye anasa yako siku ya Sabato. Inasema hivi mwalimu. Kama ukiugeuza mguu wako, usiharibu Sabato.
Sawa. Sawa.
Usifanye anasa yako siku ya utakatifu wangu.
Ndio.
Ukiita Sabato siku ya furaha na siku takatifu ya Bwana yenye heshima.
Ndio.
Ukiitukuza kwa kuto kuzifanya njia zako mwenyewe.
Kwa hiyo Mungu anasema siku ya Sabato uitukuze kwa kutokuzifanya njia zetu Lakini kama tunafanya njia za Mungu, Mungu anazikubali Kwa hiyo kama hata nitabeba maspika, nitoke jasho ili nifikishie mawendo ujumbe, aokoke ajue Sabato.
Ndio. wenyewe. kabisa. Ndio.
Kweli.
Basi.
Asikuwe nyani. Hiyo itakuwa iko sawa kulingana na Biblia.
kabisa Naam.
Kwa hivyo kazi ambayo inakubalika ni kazi ambayo inamtukuza Mwenyezi Mungu Ile kazi ambayo Mungu amekataza ni ile ambayo inanipatia manufaa mimi.
kabisa. Riziki.
Hii na hiyo ndio Mungu anakataa. Lakini tukimalizia andiko la mwisho 4:9 kitabu cha Waebrania, piga wa kichwa.
Waibrania 4:9.
Basi.
Basi imesalia Raha ya Sabato Kwa watu wa Mungu.
nini? kwa nani? Kama ni mtu wa Mungu mkono juu. Kama ni mtu wa Mungu. Ah, amekataa si watu wa Mungu. Nafikiri mnajionea si watu wa Mungu. Mtatueleza ni watu wa nani? Ah, mwenyekiti.
Asante sana mwalimu wetu, kwa hakika umejitahidi sana kuleta mada hiyo, na iwapo una mashaka kuhusu vitabu hizi, unaruhusiwa uketi pale usome Qur'an na usome Biblia, ndipo uweze kujua ukweli. Asante sana. Ni wakati tunataka kukaribisha walimu wa Kiislamu, na ninaona mmependelea mkae upande huu. Hebu jadilianeni hapo, Mawembe pamoja na ndugu yetu Abubakar, ili tuone ni nani atakayeanza. Ndugu yetu Koech Abubakar, wakati ni wako, una kibarua ya kuweza kukula hizi vitabu wenyeji wa Marigat wajue. Muda ni wako Abubakar.
Yes. Alhamdulillah. Alhamdulillah Rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi tayyibin tahirin, amma ba'd. Ya ayyuhal hadirun, ndugu zangu katika imani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na wale bado hawajabahatika kuwa katika imani ya Kiislamu, yani bimaana wa Kristo, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nanyi. Salamu hizi ni salamu ambazo kwamba zinapatikaniwa ndani ya vitabu vya Mwenyezi Mungu, kinyume na salamu ambazo kwamba wanatumia ndugu zetu wa Kristo, kama kwa mfano Bwana asifiwe. Hiyo ni salamu ambayo kwamba haimo ndani ya vitabu. Kwa hivyo nawaamkweni tena kwa kusema assalamu alaikum, yani bimaana amani iwe juu yenu. Na salamu hii inapama tuende moja kwa moja tuweze kuangalia, je, maandiko yanasemaje kwenye kitabu cha Biblia 20:19 kitabu cha Yohana.
Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwepo wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi.
Ndiyo. Ndiyo.
Akaja Yesu Akasimama katikati yao, akasema, Amani iwe kwenu.
akafanyaje? Akasemaje? Yesu aliposimama katikati ya wanafunzi hakuwaambia Bwana asifiwe, anawaambia amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Yaani na mimi kwa maana ni mwalimu wa Kiislamu pia vile vile nawatakieni amani iwe pamoja nanyi. Na kwa maana kuna ndugu zangu Waislamu wapo hapa, kuna marafiki zangu wa Kristo pia wako hapa. Kitabu cha Zaburi 122 aya yake ni ya 8 inasemaje?
Zaburi 122
aya yake ni ya 8.
Aya yake ni ya 8.
Inasemaje?
Ndani ya Biblia 122 nimefika baba. Aya 8 namtafuta huyu hapa hivi. Zaburi anasema.
Anasemaje?
Aya inasema, Biblia haina bismillah. Aya 8 122:8. Kwa ajili ya ndugu zangu.
Kwa ajili ya ndugu zangu, yani bimaana Waislamu Na rafiki zangu, yani bimaana wa Kristo.
na rafiki zangu. Niseme sasa.
Nasema sasa amani Amani ikawe nanyi, ama amani ikae nanyi.
amani, ikae nawe.
Kwa hivyo amani iwe pamoja nanyi, yani bimaana assalamu alaikum. Mimi langu kwa kweli kama mwalimu wa Kiislamu najiita bado mwanafunzi, lakini nasikitika. Mwalimu aliyetoka hapa ni mwoga na ameonyesha uoga wake wao Waislamu na kuleta dhihaka mingi, yao ilikwenda karudi. Hakuna chochote alichofundisha leo kwa dakika 25 amepewa aweze kufundisha ibada ya Wakristo katika Biblia, wanafanya ibada yao vipi? Kama kuna Mkristo amesikia kuna ibada yote ametaja, aseme. Amezungumzia siku ya ibada ambayo kwamba anataka kupigia siku yake, siku ambayo kwamba ni ya Jumamosi, kuipigia debe ndio siku sahihi ya ibada. Akawacha, akasema Jumapili kando, akasema Ijumaa kando. Lakini kwanza mimi namshangaa, sisi Waislamu hatuabudu Ijumaa, tunaabudu vipi? Qur'ani sura ya 11 aya 114. Mimi namshangaa sana ndugu yangu, bado ni mwanafunzi, na naomba wakati ujao utakapokuja poteni walimu waliobobea katika haya masala.
Si ukuja unaogopa, unakuja unakuwa muoga. Oh, sijui Waislamu, sijui mawembe. Jamani, teremka.
Alikuwa ameweka viunzi ndio amuonee imani.
Ehe.
Unajua tena ndio hivyo kipara kina matatizo yake.
Inasemaje?
11 114 inasema bismillahir rahmanir rahim.
114. Ndiyo.
Nasimamisha sala katika ncha mbili za mchana, nayo ni adhuhuri na alasiri.
Ehe. Ndiyo. Kwanza kabisa Waislamu wanaambiwa wasimamishe sala katika ncha mbili za mchana, nayo ni adhuhuri, yani bimaana saa 7 yani na alasiri, yani bimaana saa 10. Kwa hivyo Waislamu wana kitu ambacho kwamba wanaita sala. Hii sala ndio ibada katika Waislamu. Kwa mfano sasa hivi tumetoka kusali, tumetoka kuabudu Mungu. Kwa hivyo tunaabudu Mungu. Qur'ani imesema waonekane katika kusali katika ncha mbili za mchana, nayo ni adhuhuri. Anaangalia hiyo ni mpya, hiyo ni mpya bwana. Angalia vizuri. Mteremka. Ama chukua kitu kae karibu na mawembe ndio uangalie vizuri Teremka.
Kabisa. Na nyakati za usiku zilizo karibu na mchana, nayo ni magharibi na isha, ziko karibu na mwisho wa mchana.
Na nyakati za usiku Ehe. Nayo ni magharibi na isha. Hizo ni swala nne ambayo kwamba Waislamu wanasali kwa mchana. Teremka.
Na alfajiri iko karibu na mwanzo wa mchana.
Na alfajiri Swala ya tano ni swala ya alfajiri. Kwanza swala alfajr, dhuhur, asr, maghrib, isha. Swala ngapi Waislamu wanaswali?
Swala tano.
Kwa hivyo Waislamu wanaswali swala ngapi kwa siku?
Swala tano.
Jamani, wanaabudu Mungu mara ngapi kwa siku?
Mara tano.
Kuabudu Mungu mara ngapi? Mara tano. Sasa tunaingia. Jamani, watu waliopewa Sabato walikuwa ni Wakenya, Watanzania, Waganda ama walikuwa ni watu gani kwanza? Qur'ani sura ya 2 aya 65. Qur'ani sura ya 2 aya 65.
Sura ya pili.
Na mimi nasikitika sana katika Biblia zote ambazo kwamba zimekuja hapa, hakuna Biblia yoyote iliyotaja kuwa Sabato ni Jumamosi. Na kama ipo Biblia iliyosema Sabato ni Jumamosi, waje wanibatize hapa. Yaani hawa ni Waislamu kisirisiri, wanapata kitabu gani?
Tunaona watu wamevaa dera.
Sio kama ameanza kuvaa kanzu sasa.
Si kanzu hii dera.
Ile dera eh? Yaani tayari, yaani jamani mnapenda Muislamu tu lakini hamtaki leo bwana msilimu. Teremka.
Sema Bismillahir Rahmanir Rahim.
Inasema Ndiyo.
Na kwa yakini mmekwisha kujua habari za wale walioasi miongoni mwenu katika amri ya kuiheshimu Jumamosi.
Ehe. Ehe. Ya kufanyaje? Ndiyo.
Basi tukawaambia kuweni manyani wadhalilifu.
Ehe. Ndiyo. Nani? Jamani, wakaambiwa wale waliovunja taadhima ya Jumamosi, wakaambiwa kuweni manyani. Hawa walioambiwa kuwa manyani kina nani? Nenda katika tanbii yake
65 inasema Mayahudi walikatazwa katika dini yao.
Ehe. Mayahudi sio wakao umekosea, Wakristo walikatazwa.
Hapa ni Mayahudi, wala hakuna Mluya hapa.
Teremka.
Mayahudi walikatazwa katika dini yao kufanya kazi siku ya Jumamosi.
Ndiyo. Ehe. Nini? Ala, kumbe ni Wayahudi waliokatazwa kufanya kazi siku ya nini?
Ya Jumamosi.
Walikatazwa kufanya kazi, na kama unataka kuzungumza waketi kule, wakae na viti vyao kule, ili meza usomaji. Kumbe Wayahudi walikatazwa kufanya kazi siku ya nini?
Ya Jumamosi.
Hapo kuna Wakristo.
Hakuna Mkristo hapo.
Ala, kumbe yaani jamani, Qur'an inatupa habari ya watu waliofanywa kuwa manyani. Watu waliofanywa kuwa manyani ni kina nani?
Wale wa Mayahudi walioasi amri ya Jumamosi.
Na kando na kufanya hivyo Mungu aliwalani. 7:12 kitabu cha Yoshua inasemaje?
7:12.
Mimi namshangaa huyu ndugu yangu, lakini kwa maana amekuja vile anavyokuja, waacha nimfundishe.
7:12 kitabu cha Yoshua.
Yoshua 7:12. Mimi nashangaa. Na leo ikipatikana andiko moja katika kitabu cha Biblia, Mkristo anaambiwa shika Jumamosi, leo nanibatiza. Na mimi kanisani nilikuwa najua kuimba sana, mbele mbele atawale, nyuma nyuma atawale, pande zote atawale, mwachie Yesu atawale.
Kando kando atawale. Hatari sana.
Jamani, mkitolea andiko hapa. Teremka.
7:12.
Inasemaje?
Alafu wanajiita Wakristo Jumamosi na kuna wale wa Jumapili sijui nao watajiita nini.
Wamewatoa Jumapili kando wakasema wao ndio wako sawa. Teremka, maliza.
Wale wa Jumapili basi mandondocha tu hawana mpango.
Ehe.
Inasema ndiposa wana wa Israeli hawawezi kusimama mbele ya adui zao, wakawapa visogo adui zao, kwa sababu Wamelaaniwa.
Ndio. Ehe. Kwa sababu gani? Ehe. Ndio. Ala, kumbe wana wa Israeli wamefanya nini?
Wamelaaniwa.
Asante sana. Na Sabato ilipewa watu gani?
Hao wana wa Israeli.
Hebu tumuulize Musa, Sabato ilipewa watu gani? 31:13 Kutoka.
Kutoka 31:13.
31:13.
Haya, tuone kama hii inahusu pia watu wa hapa Marigat.
Nashangaa mtu amekuja kutetea ibada iliyopewa Waisraeli, iliyopewa Wayahudi. Hakuna mahala popote katika Biblia inayosema Mkristo ashike Sabato. Kama ipo mahala popote katika Biblia inasema Mkristo ashike Sabato, nipatieni leo, mnanibatiza hapa hapa. Na watakwenda msikitini na watakwenda kanisani.
Kabisa. Tena unakuwa kama wao msabato.
Tena kwa msabato. Teremka.
Hatari sana. 31:13 inasema, kisha nena wewe na wana wa Israeli.
Ndio. Na kufanyaje?
Kisha nena wewe na wana wa Israeli na kuambia, hakika ninyi wana wa Israeli mtazishika sabato zangu.
Ndio. Ndio. Maliza.
Mtazishika sabato zangu.
Kwa nini?
Kwa kuwa ni ishara kati ya mimi na ninyi katika vizazi vyenu vyote.
Ndio. Na nani? Katika nini? Ala, kumbe Sabato ni ishara. Mungu anamwambia Musa, kisha nena wewe na kina nani?
Na wana wa Israeli.
Waisraeli wanashika Sabato za nani?
Za Bwana.
Kwa maana Sabato ni ishara kati ya Mungu na kina nani?
Na vizazi vyao wana wa Israeli.
Ni ishara kati ya Waisraeli peke yake. Hakuna mahala Mungu amesema nena wewe na Wakenya, wa Tanzania, Waganda, wanene na wana wa Israeli peke yake. Mimi nashangaa. 16 hapo hapo.
16 hapa hapa. Yaani ina maana hapa hata Wakisii hawaruhusiwi kuwa wa Sabato.
Na namruhusu Mkisii kuwa msabato au Meru?
Hatari sana. Kwa hivyo wanadandia gari kwa mlango wa mbele.
Hairuhusiwi. Jamani, msiba.
Hatari sana. Kwa ajili ya hayo wana wa Israeli wataishika Sabato, kuiangalia sana hiyo Sabato katika vizazi vyao vyote.
Kwa ajili ya hayo Kwa nini? Maliza.
Ni agano la milele,
Ni agano la milele. Na
ni ishara kati ya mimi na wana wa Israeli milele.
na nini? Ni agano kati ya Mungu na kina nani?
Na wana wa Israeli.
Na ni agano, na agano haifanyi nini?
Haivunjiki milele,
Na wanapenda kimbo kisema ahadi ya Bwana haivunjiki milele.
haivunjiki milele,
Sikilizeni mtasikia, ahadi ya Bwana haivunjiki Alafu Kasira anaingia hapo, haivunjiki milele.
haivunjiki milele. Kasina sauti yake nyembamba, hawezi imba.
Ana sauti.
Haivunjiki milele.
Jamani, msiba kabisa.
Hiyo ndio sauti.
Kumbe Sabato ni ishara kati ya Mungu na kina nani? Na Waisraeli. Sasa jamani, hao waliopewa Sabato walikuwa wanaishi maeneo gani? Qur'ani sura 7 aya 163. Sabato hiyo. Omwenga ananiangalia, kumbe alikuwa hajanijua. Alikuwa na habari.
Huo ndio tingisa sasa.
Hana habari shehe.
Haya.
Mimi sisi ndo tulimsilimisha Ndundi mwalimu wenu. Akasilimu kwa Muislamu, na waziri tukamsilimisha kwa Muislamu, walimu wakubwa. Sasa mmebaki nyinyi mtasilimu. Tunaona mwenzenu ameanza kuja na kanzu. Bado kidogo tu.
Hatari.
Teremka mwalimu.
763. Na waulizeni habari za mji ambao ulikuwa kando ya bahari.
Ndio.
Watu wa mji huo walipokuwa wakivunja, yani walipokuwa wakiasi sheria ya Jumamosi, ambayo waliambiwa wasifanye kazi katika siku hiyo, wafanye ibada tu, na kazi yao ilikuwa uvuvi.
Teremka. Ndio. Ndio. Tulia. Kuna Wayahudi waliopewa Sabato na walikuwa ni wavuvi, wanaishi maeneo kama ya kule Nyanza, kule sehemu kuna bahari, ama hapo hapo kuna bahari. Wakawa wameambiwa wasivue samaki siku ya Jumamosi, lakini wakawa wale watu wamekaidi amri ya Mungu, wakawa wanavua samaki katika njia ya ujanja, wanachimba mashimo katika majumba yao kama siku ya Ijumaa, wanafungua pale, basi maji inaingia na wale samaki siku ya Jumamosi, kwa maana wale samaki walikuwa wanaonekana ni Jumamosi, siku zingine hawaonekani, alafu kisha wanafunga. Asubuhi wakiamka wanakota wale samaki, wanaambia watu, si hatukuvua bana, hatukuvua. Kumbe walikuwa wanavua katika njia ya ujanja. Ndio Mungu akawalani hawa Waisraeli. Lakini Mungu alipolani hawa Waisraeli, Mungu alisemaje? Waebrania 4:4. Hawana habari hao. Hawana habari kabisa. Amekuja oh, Allahu Akbar, wewe kuja kufundisha watu, acha mizaha. Wewe kuja kufundisha watu hapa, imani yako ndio umeshindwa. Kasina, nimekuhurumia sana. Teremka.
4:4 Waebrania inasema, kwa maana Ameinena siku ya saba mahali fulani hivi.
Waebrania. Ndio. Teremka.
Mungu alistarehe siku ya saba, akaziacha kazi zake zote.
Ndiyo.
Na hapo na wale waliohubiriwa habari ile zamani walikosa kuingia kwa sababu ya kuasi kwao.
Ndiyo.
Aweka tena Aweka tena, aweka tena siku fulani,
Nini? Ndiyo. Nini? Kumbe Mungu aliondoa Jumamosi akaweka tena
siku fulani.
Mungu aliona Jumamosi imeshaiharibu, mnavua samaki siku ya Jumamosi. Kasino utampata Nairobi anauza kanda zake, kanda za mihadhara Jumamosi anauza. Unaona bwana, hata hapa kidogo atatangaza vitabu siku ya Jumamosi anauza. Sasa kweli tukujui Kasina bwana, wewe mgeni kwetu. Unafanya kazi siku ya Jumamosi. Mimi kuna mama mmoja anaitwa Mungi na pale Nakuru kwetu. Ajabu sana. Ana hardware lakini anafunga hardware siku ya Jumamosi, lakini simiti zinapitia mlango wa nyuma. Simiti inapitia mlango wa nini?
Wa nyuma.
Sasa jamani, fungua ufanye kazi. Ndio kwa maana Mungu alipoweka siku fulani, Mungu alipotoa Jumamosi akaweka siku fulani, anasemaje? Mungu anakubali Sabato maana anakataa. Hosea 1, Hosea 2:11. Hosea 2:11.
Hosea 2:11.
Alafu kwanza kabisa ningependa kuambia ya kwamba Sabato ni kanisa ambalo kwamba limeasisiwa
2:11
na imeasisiwa na nabii wa kike ambaye kwamba anaitwa Ellen G. White. Kuna kitabu chake hapa inaitwa Pambano Kuu. Yeye ndio muasisi wa kanisa la Kisabato kule Marekani. Hii ni dini ya Marekani. Unaona bwana? Dini ya Marekani. Ukitaka habari ziko pale, kitabu chenu kiko pale, usiwe na wasiwasi. Kuna kitabu pale inaonyesha ya kwamba muasisi wa kanisa la Seventh Day Adventist anaitwa Ellen G. White. Nataka mmoja mtuambie hapa kama ni uongo nimesema, sema ni uongo, mwalimu amesema Ellen G. White sio nabii wa Kisabato. Leo mimi nawacha Waislamu. Teremka mwalimu.
2
2:11 Hosea
inasema tena nitaikomesha furaha yake yote,
ndiyo, tena nitaikomesha furaha yake yote. Teremka.
Na sikukuu zake Na siku za mwandamo wa mwezi na sabato zake.
Na nini? Ala, kumbe Mungu amekomesha nini?
Sabato.
Ndio Mungu amesema ameweka tena siku Kumbe Mungu hataki nini?
nyingine. Hataki sabato.
1:13 Isaya, Mungu hataki sabato, ametoa sabato kabisa, kwa maana mlifanya unajisi sabato mkainajisi, Mungu akaweka siku nyingine. Sheria ngumu. Sheria ngumu ya kula kiporo ya jana, nani anaweza bana?
Ina maana
yaani msiwashe jiko katika nyumba zenu, msifanye kazi. Jamani, unapata Kasina amepika chakula jana, ameweka kwa hotpot. Siku hizi ni wajanja sana siku za leo. Soma mwalimu.
Inasema msilete tena matoleo ya ubatili.
Jamani, nyinyi msilete tena matoleo ya ubatili.
Uvumba ni chukizo kwangu.
Uvumba ni chukizo kwangu. Teremka.
Mwezi mpya.
Mwezi mpya Ala, kumbe sabato ni chukizo kwa nani?
na sabato. Kwa Mungu.
Ndio Mungu akaondoa nini?
Siyawezi maovu hayo.
Kumbe Mungu anasema sabato ni nini?
Maovu.
Ndio Mungu akaondoa nini?
Akaiondoa, akaitupilia mbali.
Je, Yesu ulipokuja wewe ulishika sabato? Ulishika sabato? Ilikuwa usitoke mahala pako siku ya sabato. Unaona eh? Sabato ikikupata chooni usifanye nini?
Usitoke, yani wewe endelea tu kuangusha vitu.
Sabato ikikupata katika nyumba cha ndani cha kulala usifanye nini?
Yaani wewe na mama watoto mpaka kieleweke.
Sabato usitoke ndani. Sasa hao wametoka ndani wamekuja kufanya nini hapa nje? Maandiko yanasemaje mwalimu?
Ina maana imewapata nje.
Yaani imewapata nje sabato hatari sana baba. Mimi nashangaa.
Aya.
Yaani jamani, mimi namshangaa pasa leo sana. Pasa wewe usiposilimu wallahi jahannam unakwenda, kwa maana sabato hakuna na sabato haiko na sabato sio wa Kristo. Baba, tuko pamoja Tumuulize Yesu kama alishika sabato.
naam, pamoja.
6:1 Luka.
6:1 kitabu cha Luka. Kama Yesu alikuwa msabato. 6:1. Ikawa siku ya sabato moja alikuwa akipita katika mashamba, wanafunzi wake wakawa wakivunja vunja masuke, na kuyala.
ndiyo, ndiyo, Tulia. Kwanza kabisa ilikuwa ni marufuku kuingia shambani siku ya sabato na kuvuna, lakini cha ajabu wanafunzi wa Yesu walivuna masuke na wakala siku ya sabato. Maandiko yanasemaje?
Wakiyapukusa pukusa mikononi mwao. Basi baadhi ya Mafarisayo wakawaambia, Mbona mnafanya lisilo halali siku ya Sabato?
ndiyo, Jamani, mbona mnafanya halali siku ya, yaani mnafanya lisilo halali siku ya Sabato?
Yesu akawajibu akawaambia, hamkulisoma hata hilo alilolifanya Daudi alipokuwa na njaa, yeye na wale aliokuwa nao?
Akawaambiaje? Ndiyo. Tulia. Kumbe Yesu anavunja Sabato kwa maana pia vile vile Daudi naye hakushika Sabato. Anasema kama vile vile Daudi. Kwa hivyo Sabato haipo na Sabato jamani haipo. Swala tuingie katika swala la ibada. Wakristo nao wanasema wana ibada. Ukiangalia Mkatoliki ana ibada yake, kweli si kweli?
Kweli.
Ukiangalia ndugu zetu nao wana ibada yao, kweli si kweli?
Kweli.
Sasa mimi nashangaa ibada ipi ambayo kwamba wanafanya Wakristo? Kwa maana maandiko yamesema wafanye ibada gani? Nenda katika kitabu cha Zaburi 95:5 inasemaje?
Zaburi 95:5.
Umuoneshe ibada, kwa maana ameshindwa kutuonesha ibada yake. Sabato nishaivunja, sasa watu ni waje wasilimu tu.
Yaani ndio tushaitupilia mbali Sabato.
Sabato haipo tena bana.
Aha. Zaburi 95:5 inasema, bahari ni yake, ndiye aliyeifanya, na mikono yake iliumba nchi kavu.
95:5 Ndiyo. Ndiyo. Maliza.
Njooni, njooni tuabudu,
Hayya ala sala, njoo tufanye nini? Njooni tuabudu.
tusujudu.
Ati ngoja kidogo, watu waona jua Yesu alisema nasema nao kwa mfano. Kwa maana wana macho lakini wafanye nini?
Hawaoni, hawasikii.
Wana masikio lakini wafanye nini? Sasa wana masikio wasikii, wacha waone. Akafanyaje?
Njooni tuabudu, tusujudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba.
Ndiyo. Njooni tuabudu. Tufanye nini? Alifanyaje? Ala, kumbe ibada kabla hujaabudu utakana ufanye nini?
Usujudu,
Baada ya kusujudu upige nini?
magoti.
Lakini wao wanaruka kusujudu wanapiga nini?
Wanapiga magoti.
Unapata amefunga macho, Baba tunakuona katika jina la Yesu.
Holy Spirit.
Sasa unamwonaje Mungu na amefunga macho bwana? Jamani, hii ni msiba kabisa. Yaani hii ni msiba. Dakika 5. Pastor na wasilimu. Kwa hivyo ibada wala sujudu, kweli si kweli?
Aha.
Ibada nyingine wanaofanya ndugu zetu wa Kristo wanaimba, kweli si kweli?
Sana.
Unapata wanaimba kabisa, yani hatari. Hii ni hatari. Hii ni hatari kabisa, yani jamani wanaimba kweli kweli. Lakini Amosi 5:6 anasemaje?
Kitabu cha Amosi.
Amosi 5:6.
Amosi 5:6.
Mungu anakubali ibada ya wimbo. Mungu anakubali ibada ya wimbo au namna gani?
Haya, ngoja tumtafute Amosi hapa, kajificha kwa mbali kidogo. 5:6.
Amosi 5:6.
Kitabu cha Amosi 5:6.
Unakimbia wewe ameelewa wewe, unajua hapa sijui kuna pasta mkorofi. Yaani ameanza kuona wasiwasi pasta mkorofi, nimemuona, nimemchungulia, nimeweka pale kumtisha tu.
5:6.
Amelalamika huyo jamaa. Teremka.
Amosi 5:6.
Ama 6:5.
6:5 baba.
Inasemaje?
6:5 hapo hapo. Ninyi
Ndio.
mnaoimba nyimbo za upuzi
Nyinyi mnaimba nyimbo za upuzi
pamoja na sauti za vinanda na kujifanyia vinanda vya namna nyingi kama vile Daudi.
pamoja na sauti za vinanda kama nini? Mungu anasema, Mungu anarudia tena. Inasemaje?
Ninyi mnaoimba nyimbo za upuzi.
Jamani, hawa maandiko yanasema hawa wanaimba nyimbo za upuzi. Unapata watu wanaimba nyimbo za upuzi kweli eh? Wa milele wa milele Mungu wa baraka ni nani? Wa milele.
Wa milele wa milele Mungu wa
Mungu ameita za nyimbo za upuzi. Mungu ameita za nyimbo za upuzi. Wapi tena? 8:3 kitabu cha Amosi hapo hapo.
Yaani hapa hapa huyu na Amosi anasema tena nyimbo za hekaluni
Tena nyimbo za kanisani
zitakuwa vilio siku ile, asema Bwana Mungu.
Kumbe jamani, hiyo nyimbo yao siku ya mwisho itakuwa nini?
Vilio.
Nyimbo zitakuwa vilio siku ya mwisho. Nyinyi mtalia sana, mtasaga meno kule, kwa maana kuimba hakuna. Siku hizi unapata kijana amesuka nywele, ametoboa masikio, ameteremsha makalio mpaka chini. Yaani Jumapili unaweza kuona ajabu kwenye TV. Wanaita gospel music kama wanaita gospel nini shehe?
Gospel sijui Sunday, kuna majina ya ajabu ajabu.
Unaona kijana anatembea hivi ati leo Yesu yuko hapa, hatoki hapa. We kamu. Church iko full, mademu, machali, wapi nduru ya Yesu? Inna lillahi Hiyo ni kanisa.
wa inna ilaihi rajiun.
Jamani, hiyo ni kanisa kweli? Hapo kuna Mungu hapo?
Hapo ni msiba.
Yaani watu wanapiga kelele na nduru kweli kweli. Sasa usilie, ni mnafanyaga hivyo kwani hatujui?
Asilie, kwani wewe ndio ulimtuma wewe
Mimi nimekutuma wewe Mkristo, uimbe nyimbo za upuzi. Mungu anasema mtalia siku hiyo ya mwisho. Mwalimu, kweli si kweli?
Ndio maana yake.
Sasa Waislamu kumbe wanafanya nini?
Wanasujudu.
Wanaabudu. Tuulize Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam 49:28 Qur'ani. Tumeona Daudi, jamani, msiba kabisa. Mimi kuna siku moja niko kwenye crusade moja, unajua napenda kusikiza maneno ya Mungu. Nimekaa hapa juu, kuna jukwaa kubwa kabisa. Hapo mbele kuna kasina, kuna Umwenga, alafu hapo mbele jamani, hatari sana, kuna kina dada wamepanga laini namna hii.
Aha.
Dada wamepanga laini.
Ile clip
Ile clip tunakumbuka.
Niliona alipost.
Umwenga mbele, Kasina Wanaanza kuimba.
Aha. nyuma.
Ai jamani, nishangaa siku hiyo sana bana Yaani wote niwache tu.
Hatari. Usiimbe,
Wacha tusiimbe kwa maana jamani hatari. Hawa watu hawa.
Ni msiba huo.
Ndio Mungu na Yesu anasemaje 22:29 ama soma andiko gani kwanza mwalimu?
Umenipa 48 9 Qur'an.
29 Qur'ani.
Bismillahirrahmanirrahim. Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na walio pamoja naye ni wenye nyoyo thabiti mbele ya makafiri na wenye kuhurumiana wao kwa wao.
ndio ndio
Utaona Wakiinama kwa kurukuu,
wakifanyaje? Utaona wakiinama kwa kurukuu na kusujudu
na kusujudu pamoja, wakitafuta fadhila za Mwenyezi Mungu na radhi zake.
Kumbe Waislamu wanafanya nini?
Wanasujudu.
Na Biblia imesema njooni tuabudu, tufanye nini?
Tusujudu.
Kumbe ibada ambayo kwamba Mungu anataka ni ibada ya kufanya nini?
Ya kusujudu.
Lakini hawa wasujudu kazi ni kuimba. Kazi ni kuimba tu jamani, hii ni hatari sana kutoa mapepo
na kukata viuno.
Abubakar, tunashukuru sana kwa muda wako.
Haina neno.
Asante sana, hebu hiyo mic. Nawashukuru sana walimu wote, mmejitahidi kwa uwezo wenu. Hata wale mnaotutazama katika mitandao pia na walio hapa, mnaweza kuona ya kwamba kwa kweli hawa walimu wamejitahidi, wamekula vitabu vilivyo, na kwa hiyo ni zamu yenu wa Kristo kuja kuondoa hizo mada ama hizo material ambazo mwalimu wa Kiislamu ametoa. Na kwa hiyo ndugu yetu Kasina, una kibarua kuweza kuzungumza na ukanushe yale ambayo mwalimu Abubakar ameleta, ama itakuwa aje? Ni wakati wako, dakika 15 15, alafu wale ambao mnatutazama kuna muda wenu wa kuweza kuuliza maswali kuhusu siku ya Jumapili, siku ya Jumamosi. Ndiyo mafundisho tuliyo nayo hapa. Hebu muda wake umeanza saa hizi.
Asante sana mwenyekiti, nashukuru. Hapa hakuna kibarua, maana Abubakar ameleta comedy mwalimu wangu. Ati alileta hapo ndio anishtue. Nilijua huwezi leta hicho kitabu hapa Pastor Mkorofi. Na I dare you. I double dare you. Leta hicho kitabu cha Pastor Mkorofi hapa. Utawahi tena jaribu siku nyingine.
Yaani ubebe bunduki kwenye vita, alafu useme haina risasi ulibeba tu.
Sasa wewe ilete hapa. Wewe jaribu tu ilete. Pastor Mkorofi utawahi tena jaribu siku nyingine.
Tena mawembe mwalimu.
Achana mawembe. Sasa iko hivi. Iko hivi mwalimu wangu.
Naam.
Unajua yeye ni wa kuongeza tu vitu hapo, wewe sijui kipara. Kipara changu achana nacho. 13:40 kitabu cha Walawi.
Walawi.
Achana kipara changu kabisa.
Haelewi kabisa.
Mada leo sio kipara cha Kasina. Mada leo ni siku sahihi ya ibada na ibada ya kweli.
Naam.
Kwa kipara unatafuta nini?
Wa 13:40.
Sumun bukumun umyun. Soma.
Kwamba nywele za mtu zimemtoka kichwani mwake.
Kama Kasina.
Yeye ni mwenye upaa.
Kama Kasina.
Yu safi.
Hadi Biblia inasema mwenye kipara ni Vua kofia tuone.
yu safi.
Haizi vua.
Maana uchafu umejaa.
Chafu huyo. Kwa kaa kwa mada.
Ndio hivyo.
Kaa kwa mada.
Sasa tena nasema ndevu za mwalimu na yeye ndiye ana ndevu huyu.
Nikwambia nikitaka kucheka, huwa ninachukua vitabu vya Uislamu nasoma.
Naam.
Napata raha duniani, nacheka naongeza siku.
Ndio Abubakar amekuja nayo.
Wakristo mkiwa hapa, ninapenda sana msikize sana Waislamu wanapopanda hapa. Muislamu anachukua maandiko alafu anayegeuza, na akiyageuza anaanza kufanyia hapa mambo yake. Kwanza hata kitu ambacho amekifanya hapa, yeye anapiga magoti hapa. Ha? Hata anapiga magoti wapi?
Hapa.
Muhammad amekataa Na ukisema nitakuonyesha.
kabisa.
Ustahili kufanya hivyo umefanya hapa. Sunaona anacheka, anajua.
Anajua.
Akasema Akasema ndio namjibu polepole, akuja si anakuja dakika 15.
Sema ulete. Ndio hiyo.
Wewe kuja upicheza vitu vyote tunapatana kwa maswali. Akasema ati Yesu hakuwahi kuwa msabato. Kumbe tulikwambia siku ya juzi na jana, tunaua tunasoma Bible makanisani.
Ndio hiyo.
Luka 4:16.
Inasema
Ungesoma hiyo ungejikuna Abubakar. Luka 4:16.
alikuwa na miwani ambao hakuona. Inasema hivi, akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato, na siku ya Sabato, akaingia katika sinagogi
Inasema sawa. Siku gani? Sawa. kama
ilivyokuwa desturi yake.
nini Kwa hiyo desturi ya Yesu ilikuwa anaenda kufanya ibada siku gani?
Sabato.
Hiyo ndio mambo iko pale. Na ukifanya ibada siku ya Sabato utaitwa nani?
Msabato.
Ndio ile imekauka Sasa wewe kuja ulitolea andiko Yesu alikuwa Ijumaa.
kabisa. Ijumaa.
Hakuna upati kitu kama hiyo.
Hajatoa, amesema hivi tumeweka siku nyingine. Hajatoa.
Waibrania 4:4.
Ndio hiyo.
Si nilikwambia atapita hapo.
Naam.
Maana hoja iliisha akakuja akapitia hapo. Biblia ni yetu sisi wa Kristo.
Kabisa.
Tunasoma Biblia tunajivunia.
Naam.
Hivi leo wewe uje kutufundisha Biblia? Kama umevaa kanzu na kofia. Wewe ulisikia wapi?
Inasema hivi.
Waibrania 4:4 soma.
Kwa maana ameinena siku ya saba mahali fulani hivi, Mungu alistarehe siku ya saba, akaziacha kazi zake zote, na hapo na hapo hawataingia rahani mwangu.
Aje? Sawa. Ndio.
Basi kwa kuwa neno hili limebaki kwamba wako watu watakaoingia humo, na wale waliohubiriwa habari ile zamani walikosa kuingia, kwa sababu ya kuasi kwao.
Ndio. Sawa. Ndio. Sawa.
Aweka tena siku fulani,
Aweka tena siku fulani
akisema katika Daudi,
akisema katika Daudi
baada ya muda mwingi namna hii, leo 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 leo, mawembe sikia, leo kama ilivyonenwa tangu zamani.
ati rudia leo ndio Hapo kuna vitu ambavyo Paulo anaweka hapo. Amerudi kwa Daudi.
Ndio hivyo.
Anasema leo kama ilivyo neno wapi?
Tangu zamani.
Sasa ni vizuri mwalimu wangu tuwachunguze moja kwa moja. Si amesema ilinena na Daudi. Swali, Daudi alikuwa amenena aje?
Ndio.
Hivyo ndio tunasoma Biblia.
Naam.
95 aya 800 kitabu cha Zaburi.
Hiyo ndio mada kabisa.
Hivyo ndio tunasoma Biblia.
95.
Kwa kusema hii aliondoa Sabato. Nani huyo? Kwani Mungu ni kigeugeu? Wewe wapi bwana?
Eti aweke alafu atoe.
95:8 kitabu cha Zaburi.
Pumzi ya Mungu inasema, msifanye migumu mioyo yenu kama vile huko Meriba.
Inasema sawa, Unasikia Daudi naye anarudi wapi?
Meriba, kama siku ya Masa jangwani.
Soma. Kwa hivyo tunarudi siku ya Masa wapi?
Jangwani.
16:25. Hiyo ndio tunasoma Biblia.
Ndio hivyo.
16:25 kitabu cha Exodus.
Exodus
Tunataka kuangalia hii siku inaitwa leo. Huyu anasema ni Ijumaa, lakini Biblia ituambia hii siku inaitwa leo ni siku gani?
inasema hivi 16:25.
16:25.
Nayo pumzi ya Mungu inasema, Musa akasema, haya, kuleni hiki leo, Kuleni hiki leo,
Inasema Musa akasema, ati mkule nini? Kwa hivyo hiyo siku anasema tukule leo.
Leo.
Kwa nini?
Kwa kuwa leo, kwa kuwa leo Ni Sabato ya Bwana.
Rudia. Ni nini? Kwa hiyo ile siku inaitwa leo. Ndio maandiko yanasema ni siku gani?
Sabato ya Bwana.
Sabato Haikufutwa. Ndio maana iko mpaka mbinguni.
Naam.
Nimewaambia mkija hapa mtutolee Ijumaa itakuwa mbinguni. Alipita huko amepita.
Hakuna.
Ni kwanza kuja kutoa visa vya uongo. Ati alipita kwa kurusedi. Yeye amekaa chini, lakini ako juu. Unajua uongo kwa Uislamu ni sunna.
Ndio hiyo.
Anaanza kusema ati alikuwa anaimba mbele mbele tawala. Unaona tukiimba hiyo hapa? Abubakar, wewe ni wa wapi bwana? Ala? Bwana unaseka vibaya. Wanaruhusiwa kutumia uongo hivyo katika Uislamu. Uongo ni sunna. Kama akizungumza sisi tunaangalia tu pale tunashangaa jamaa anasema nini.
Naam.
Akasema ati Mungu hataki kuimbiwa. Wewe alisema hivyo. Akasoma kitabu cha Amosi 6 aya ya 500.
Ndio.
Hebu soma nikuonyeshe. Lugha. Lugha ni kitu cha msingi sana.
Lazima uelewe
Saa hii CBC ni bure. Enda ufundishwe kusoma, uelewe Kiswahili ni bure kabisa mwalimu wangu.
kabisa.
6:5 kitabu cha Amosi.
Inasema ninyi mnaoimba nyimbo za upuzi,
Unaposikia nyimbo za upuzi, ina maana kuna nyimbo ambazo si za nini?
Za upuzi.
Hiyo ndio Kiswahili. Ninyi mnaimba nyimbo za upuzi.
Ndio hivyo.
Ndio akatoa viraka viraka vingine viko hapa sijui namna gani. Lakini sisi tunaambia tumwimbie Bwana ama tusifanye nini? 47 7 kitabu cha Zaburi.
47:7. Kwa maana Bwana ndiye muumba wa dunia yote.
Kwa hivyo
imbeni kwa akili.
Tunaimba kwa akili. Tunapoimba kwa akili, tunaimba kwa akili kivipi?
Ndio.
5:19 wa Efeso.
Waefeso 5.
Hiyo utajulia. Unajua Waislamu wanaimba sana mwalimu wangu siku hizi. Hata msikitini unaposikia wakitoa hapo mwalimu wangu. Ile ni wimbo imekosa tu gitaa na piano.
Ndio hivyo.
Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Amekosa piano tu.
Ndio hivyo.
Na keyboard. Hiyo ni wimbo.
5:19.
Sawa mwalimu wangu.
5:19 nasema
Baba niangalie wapi sijakusilimisha soma.
mkisemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni huku mkimuimbia Huku mkiimba na kumshangilia Bwana Mioyoni mwenu.
alafu nani? wapi? Mungu ameturuhusu tuimbe, lakini nyimbo za upuzi ndio Mungu hataki.
Ndio.
Uweze kuelewa hiyo.
Yaani hata Muhammad alipenda nyimbo.
Alipenda, tunakuja huko kipindi cha Ijumaa. Yaani na mbipo akuja huko kasema ni mwana. Akasema hivi, ati Ellen White ndio mwanzilishi wa Sabato. Hakuna kitu kama hiyo.
Hakuna.
Kwani Mwanzo 2:1. Hiyo ni Ellen White.
Huyu ni Ellen.
Huyo ni wa wapi bwana?
Inasema
Akasahau Uislamu umeanzishwa na mwanamke. Thubutu kuja ukatae hapa.
Ndio.
Soma hiyo mwalimu wangu.
Basi
Uislamu umeanzishwa na mwanamke, Uislamu usisahau hiyo. Muislamu wa kwanza ni mwanamke anaitwa Khadija.
Ndio.
Soma usikie.
Basi mbingu zote mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote.
Sawa.
Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya.
Ellen White. Ni nani?
Mungu.
Maliza.
Akastarehe siku ya saba.
Sawa.
Akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akaibarikia siku ya saba.
Ushike sio Ellen White. Mungu akaibarikia siku ya saba.
Akaitakasa.
Akaitakasa.
Kwa sababu kwa sababu siku hiyo
Kwa sababu Ndio. Kwa sababu siku hiyo Mungu
alistarehe akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya.
aliyo na Sio Ellen White. Sabato haijaanzishwa na Ellen White. Lakini Uislamu mwanzilishi wake mwanamke, kuja upinge.
Ndio hivyo.
Nikusubiri na 3:19 inna dina lillahi Islam.
Ndio hivyo.
Utaipita hapo tena. Mwanzilishi wa Uislamu ni mwanamke, nimerudia mara ya tatu. Kuja ukatae. Nakusubiri hapa mkorofi, narudia tena.
Naam.
Na pambano kuu kuja upite huko kote. Tumekuruhusu kabisa.
Kabisa.
Kwa hivyo mwalimu wangu, Sabato haijaanzishwa na mwanadamu. Sabato mwasisi wake ni Mungu mwenyewe.
Kabisa.
Na itakuwepo milele zote.
Kabisa.
Huyu akaja akasoma andiko la Hosea 2:11. Hebu sikia andiko hili vile linasema.
Naam.
Hosea 2 aya ya 11.
Hosea 2:11.
Wewe njoo utetee Ijumaa. Mungu anasema tufanye ibada siku ya Ijumaa. Njoo utoe.
Inasema hivyo 2:11. Pumzi ya Mungu inasema tena nitaikomesha furaha yake yote
Ndio. Mungu anasema nitakomesha furaha yao yote na siku zake.
na siku zake na siku zake za mwandamo wa mwezi.
Sasa wewe utajiuliza, akina nani huwa wanaandama mwezi? Hiyo utajiuliza.
Ndio hivyo.
Kina nani wanaangaliana na mwezi? Wote tunataka kufungua, lazima tuangaliane na mwezi. Ndio wanazungumziwa hapa, sio Wakristo. Yaani hao wanazungumziwa wenye wanaandama mwezi.
Wanaandama mwezi.
Endelea mwalimu wangu.
Inasema na sabato zake
Na sabato zake sio sabato zangu mimi Mungu. Ni sabato zake zenye amejitungia ya Ijumaa. Hiyo ni yake, hiyo si ya Mungu.
Ndio.
Maliza.
Na makusanyiko yake yote
Na makusanyiko yake yote, Arafa na zile zingine zote Yaliyoamriwa Arafa, mwalimu wangu ndio anaendaga.
yaliyoamriwa.
258 Qur'ani.
Inasema hakika
Hizo ndio zinaongelewa. Sisi Wakristo, asante Ramadhani. Sisi Wakristo hatuangaliani na mwezi. Hadi tuanze kuangalia mwezi tujue tunafunga ama tunafungua. Hatuangaliani na hizo. Sisi tunapiga magoti, tunamwomba Mwenyezi Mungu na anatusikia mwalimu wangu.
Ndio hivyo.
Kama usikie.
Hakika Safa na Marwa majabali mawili
Hakika majabali ni mawe. Majabali ni Majabali mawili.
mawe. Majabali mawili yanayofanyiwa ibada
Soma. Kwa hivyo haya majabali mawili yanafanyiwa nini?
Ibada ya kusali huko Maka.
Kwa hivyo ni wapi?
Maka.
Sasa sasa angalia misikiti yote iko hapo Marigat.
Mawe iko huko. Njoo upinge.
Naam. Lazima angalie kibra.
Allah hawezi fanya ibada akiangalia Allahu Akbar. Au utawahi ona unaangalia Allahu Akbar.
Kibra.
Yaani Mungu wao yuko huko. Ndio unasikia Qur'an inasema falyabudu rabba hadha albaiti.
Kabisa.
Wamwabudu Bwana wa nyumba hii Alkaaba. Amani mawe iko wapi?
Iko ndio.
Huko Arafa. Sio mwalimu wangu? Ya kuzunguka piga tanbih yake.
Inasema kwenye Tanebe anasema bwana umeenda. Inasema katika ibada ambazo hazisii kufanywa ila Maka ni hizi: hija na umra na takriba zote mbili.
Ni gani? Hija na umra.
Hizi ni sawa sawa, ila zinahitilafiana kidogo tu.
Na ila ukija hapa tuonyeshe nabii yeyote amewahi fanya ibada ya Safa na Marwa. Ukija hapa Safa na Marwa ni majabali mawili, wakifanya ibada wanatumua mbio, wanaanza kuzunguka ile mawe.
Ndio hivyo.
Hiyo ibada ni ibada mbaya ya kukimbia ukizunguka zunguka mawe.
Naam.
Hakuna kitu kama hicho. Sisi tunapofanya ibada tunafanya ibada kama vile Yesu ametufundisha.
Ndio. Naam.
22:41 kitabu cha Luka. Hivi ndio tunafanya ibada yetu.
Kabisa.
Nyinyi bakini na kufanya katu na PE. Mungu amekataa hizo vitu zote, shauri yenu.
Inasema mwenyewe, huyu ni Yesu anasema mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti, akapiga magoti, akapiga magoti,
Tunafuata ile Mungu ametufundisha. Huyo ni Yesu. Kama alafu ati akafanya nini? Kisha akaomba. Ndio maana unaona Wakristo wote tukitaka kufanya ibada, mwalimu wangu, tunapiga magoti kama alivyopiga Bwana Yesu Kristo.
Ndio. Naam.
Tunamwomba Mwenyezi Mungu, anatusikia na anatuongoza Mambo ya kufanya kati na pia achane nayo.
Ndio. Kabisa.
Sisi tunapiga magoti.
Naam.
Yesu alipiga magoti hivi Manabii wote walipiga magoti hivi, hata Kasina leo anapiga magoti hivi, hata wewe Abubakari leo piga magoti hivi, Ombe Mwenyezi Mungu akusikie.
Kabisa. Naam. Ndio.
Ukiinama chini hivi, Mungu hawezi sikia hiyo maombi.
Naam.
Sababu unaona mnaomba lakini hampati.
Ndio hivyo.
Kila siku Allahu Akbar, Allahu Akbar, asubuhi mpaka jioni Allahu Akbar, swala tatu.
Ndio.
Tena hakuna maombi hapo. Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Ni
Yaani ukisema Allahu Akbar kwa Kiswahili ni kusema aje? Mungu ni mkuu, Mungu ni mkuu.
Mungu ni mkuu, Mungu ni mkuu.
Sasa umeshidia mara tatu. Mungu ni mkuu, Mungu ni mkuu sana.
Mungu ni mkuu.
Mungu ni mkuu, Mungu ni mkuu, Mungu ni mkuu. Sasa unavaa nini? Unaomba vibaya bwana. Ndio maana mpati.
Naam.
Piga magoti. Mlilie Mungu, muombe Mungu akusaidie.
Naam.
Mwalimu wangu, ile kisa kitabu cha Waebrania hiyo mpaka tumalize.
Ndio. Ndio hivyo. Basi imesalia raha ya Sabato
Basi imesalia raha ya Sabato
kwa watu wa Mungu.
Mimi naomba Muislamu akija hapa, sijui kama ni Abubakar atarudi, maana anaona hapa ni pakavu. Hapa ataleta mawembe.
Ndio hivyo.
Mawembe ukija tutolee andiko moja. Basi ya Qurani imesalia raha ya Ijumaa kwa watu wa Mungu.
Ndio. Ndio hivyo.
Mimi utaniita Abu Jahal, nitasilimu leo Hata nitakuwa mwadhini msikitini.
Kabisa.
Najua sana unashika sikio, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sikia unashika hivi.
Ndio hivyo.
Unatoa mambo alafu unakwenda. Lakini andiko linasema imesalia raha Sabato kwa watu wa nani?
Wa Mungu.
Watu wa Mungu.
Ndio.
Kama wewe ni mtu wa Mungu, Sabato ni yako Wacha kufuata ibada ambazo ziko.
Kabisa.
Asante sana, nashukuru mwalimu kwa kujitahidi na kuweka sawa mambo ambayo yanahitaji kuwekwa sawa, na kwa hiyo tunashukuru kwa amani ambayo tunadumisha katika sehemu hii. Kwa wakaaji wa sehemu hii, mkutano huu unaendelea kwa amani kubwa, na kwa hiyo ni wakati wa mwalimu wa Kiislamu dakika 15, alafu baadaye tutabaki tu na dakika 10, 5 5, na iwapo wewe una swali, kuna kiti hapo, tutakupatia nafasi uulize dakika 15 zako Abubakar. Mungu akuongoze.
Asante mchungaji. Wewe ukisilimu unakuta Ali. Kwanza kabisa nazidi kumsikitikia mwalimu, kwa maana nimemtarajia pengine kwa dakika 15 ataweza kuwafundisha Wakristo waweze kujua ibada yao sahihi wanaostahili kufanya katika sehemu za ibada au makanisani. Umeona kuna betri inaanguka hapa, sijui kama nichukua. Kwa hivyo mimi nasikitika. Naona iko sawa. 1 2 iko sawa. Subiri, subiri tu.
1 2.
Ni sikitiko kubwa sana kwa mwalimu Kasina. Umevuka bonde na milima kutoka kuja for nothing. Yaani mimi nakushangaa. 4:16 Luka, anza 14. Yaani leo Wakristo wajue kweli.
Kitabu ni cha Luka
4:14 hadi 16.
Aha. 4:14 Hadi 16 Luka.
hadi 16.
Anasema Luka hapa.
Ukiona ni mpya unafungua mzee, lakini hiyo hiyo cheka hapa.
Haya sasa. Hiyo mzee kuna kurasa.
Hebu teremka pesa dakika 15, dakika chache.
Haya, 4:14 inasema. Ndipo penyewe inasema Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya.
kisha Alafu
habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Naye Yesu alikuwa akifundisha Masinagogi yao, Akitukuzwa na watu wote.
katika nini? Endelea.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa.
Ndiyo.
Na siku ya Sabato,
Siku ya Sabato, sio Yesu ni msabato. Amekuja hapa akasema hata Yesu ni msabato. Andiko kusema Yesu ni msabato. Na siku ya Sabato, endelea.
Akaingia katika sinagogi ilivyokuwa desturi yake.
kama Kumbe Yesu desturi yake ilikuwa ni kuingia katika nyumba ya ibada. Nyumba hiyo inaitwa sinagogi. Sasa watafsiri wa kitabu cha Biblia walioongozwa na Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu, atatuambia nini maana ya sinagogi. Ukurasa 1229 Biblia ni King James Version. Tuangalie maana ya sinagogi kwanza. Mwalimu, nimeweka Biblia hapo juu. Ndio hiyo. Yeye anapigana na mafuta yake mwenyewe yani.
Halo.
Yaani anaanza kumwambia bwana jamani, wewe umetukaanga bana, angalia sasa, angalia umeingia wapi huko huko. Nini maana sinagogi?
Yaani mambo yenye anamwambia hapa ni vile sitaki kuyarudia, italeta mtihani. Sinagogi Maana yake Msikiti.
nini? Ndio.
Msikiti.
Wa nini?
Msikiti wa Wayahudi.
Alakumbe Yesu alikuwa anaingia wapi?
Msikitini.
Kuna wanaingia msikiti ni watu wa dini gani?
Labda watuambie Wasabato au?
Wasabato wanaingia msikitini jamani?
Wasabato hata hajui msikiti unakaaje.
Kumbe Yesu alikuwa anaingia wapi?
Msikitini.
Na wanaingia msikiti bila shaka ni Waislamu.
Naam.
Unaona eh?
Naam.
Hata sisi tulikuwa tunajua Sabato ilikuwa Jumamosi, kweli si kweli?
Ni kweli.
Leo tumekuwa msikitini ama hatujakuwa?
Tumekuwa.
Tumekuwa msikitini ama hatujakuwa?
Tumekuwa.
Na sisi ni dini gani?
Sisi ni Waislamu.
Na kumbe Yesu naye akaingia wapi siku ya Jumamosi?
Akaingia msikitini.
Kumbe naye anakuwa nani?
Anakuwa Muislamu.
Wapi Yesu alikuwa Mkristo nibatize? Hakuna mahali popote Yesu alikuwa Mkristo.
Hata kwa bahati mbaya.
Jamani nashangaa. Sasa jamani, huyu bwana akakuja akasema ibada ya kusujudu kwanza ni ibada yenye makosa, lakini tumuulize Yesu Mathayo 4:10. Mathayo 4:10 inasemaje?
Mathayo
Ndatumia najua mpaka wanataka kuniwachia hiyo, wanasema jamani Abubakar tena nayo hii. Sasa mniambia ndio nao, lakini teremka mwalimu.
Hiyo ni shilingi 10 kasina. Wasiwasi. 4:10 Mathayo inasema.
Inasemaje?
Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Msujudie, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye
Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, nani? peke yake. Kumbe Yesu anasema ya kwamba anamwambia Shetani, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye Ala, kumbe imeandikwa watu wafanye nini?
peke yake. Wasujudu.
Wewe Yesu ulipoambia watu wasujudu, wewe ulisujudu ama ukusujudu? 26 36 hadi 39 Mathayo. Angalia huyo ana macho huyu.
Huyo eh? Hatari sana. 26
39 Mathayo 36 inasemaje?
Inasema
Ndio.
Ndipo tuanzie 30 Tuanzie 36.
Hata 36 hapo.
Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani itwayo Getsemane.
Maliza.
Akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule Nikaombe.
nikafanyaje? Ndio.
Akamchukua Petro, na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka.
Akamchukua Petro Akaanza kuhuzunika na kusononeka.
Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa, mkae pamoja nami.
Ndipo Yesu akawaambia, ketini hapa Ndio.
Akaendelea mbele kidogo.
Ukisoma Biblia ya Kiingereza inasema and then he went and left your father.
Oh yes.
Ana habari huyo. Akamaliza,
Akaanguka kifudifudi.
Yesu akaanguka.
Baba yangu
Tulia. Kumbe Yesu anaomba kichwa chake kiwe wapi?
Chini.
Na huyo amekataa watu wasiombe kichwa yao ikiwa wapi?
Kiwa chini.
Sasa tumpate yeye ama tupate Yesu?
Ah, tumfuate huyu kweli.
Jamani Kasina, mimi nakushangaa, ule ni ibada ya Yesu mwenyewe ameweka kichwa chini. Na Yesu anasema nenda zako shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye Leo kanisa leo ameangusha kanisa kabisa huyu bwana.
peke yake.
Jamani, mimi nakuja katika Ukristo. Ukristo kwa jumla ni mali ya nani? 4:14 hadi 16 Wakorintho wa kwanza.
4
4:14 hadi 16 Wakorintho wa kwanza.
4:14.
Mimi namshangaa leo mtu anakuja kumpinga nabii wake Ellen G. White. Hata Wakristo wanashangaa pale, wame Google wakaona Ellen G. White ndio nabii wa Kisabato, alafu wewe mazee wewe unakuja kukataa mbele ya watu, unajua inakuwa ni aibu mwalimu kama wewe. Jamani, Teremka.
Hatari sana.
Maliza.
4
4:14 hadi 16 Wakorintho wa kwanza.
Siandiki haya kuwatayarisha, bali kuwaonya kama watoto niwapendao.
Ili Maliza.
Kwa kuwa ijapokuwa mna walimu 10,000 katika Kristo,
Japokuwa mna walimu 10,000 katika Kristo, Katoliki wana wao, SDA wana wao, Pefa wana wao, DCK wana yao, Shakahola wana yao, nini nitaje lingine ile?
Wale
Wale wengine DCK wana yao, AIC wana yao, PCA wana yao, Full Gospel wana yao.
wale
Maandiko yanasemaje? Teremka. Lakini
Lakini walakini hamna baba wengi, maana mimi, yani Paulo, mimi niliyewazaa katika Kristo Yesu kwa ajili ya Injili, Kwa njia ya Injili.
ndiyo, lakini hamna baba wengi, maana mimi, Kwa njia ya nini? Namuona mwingine ameingia mpaka nyumbani kwa mtu na hajataja hodi.
Hatari sana.
Yaani hatari kabisa, mimi namshangaa. Yaani bado omba ruhusa bwana, shindano ikiingia sana naomba ruhusa. Mwalimu, Yaani anasema hivi, japokuwa wana walimu 10,000 katika Kristo, lakini hawana baba wengi, kwa maana mimi Paulo ndio nimewazaa katika njia ya nini?
Naam. Ya Injili.
Dini ya kwanza ya Ukristo, dini ya Ukristo ya kwanza duniani ni Katoliki. Alafu ukatokezea Protestant. Katika Protestant ndio kuna SDA, kuna PCA, kuna Full Gospel, kuna Redeemed, lakini hawana baba wengi, baba wengi ni Mkatoliki. Ushanifahamu eh? Sasa maandiko jamani, ibada tumeona ibada ni ya kusujudu. Sasa tuingie katika hiyo nini inaitwaje hiyo Sabato hiyo. 35:1 inasemaje?
35:1 Kutoka 35:1.
Kutoka. Alafu mchungaji, siku nyingine ukiandaa mkutano kama huu unaweka wiki nzima ndio watu wasilimu vizuri. Siku tatu amesilimu mtu mmoja tu. Tunataka watu wasilimu wengi.
35:1 Kutoka inasema, Musa akakutanisha mkutano wote wa wana wa Israeli na kuwaambia maneno aliyowahusia Bwana ni haya, Kwamba msifanye, kwamba myafanye.
Inasemaje? Yapi? Ndiyo.
Fanyeni kazi siku sita,
Fanyeni kazi siku sita, Ndiyo.
lakini siku ya saba itakuwa siku takatifu kwenu, ni sabato ya kustarehe kabisa kwa Bwana.
Maliza. Endelea.
Mtu yeyote atakayefanya kazi yoyote katika siku hiyo atauawa.
Ndiyo. Ala, kumbe mtu yeyote atakayefanya kazi yoyote, si kazi ya Mungu, kazi yoyote, siku hiyo atafanywa nini?
Atauawa.
Mimi nataka kuuliza jamani, hizi spika zililala hapa hizi?
Eh?
Hii mashine ililala hapa?
Ah, mi kwanza hata nimeona ule pasta na bodaboda hapa akibeba wateja ndio apate pesa ya mafuta.
Ala, na ameleta nini hapa?
Ameleta vyombo hapa hivi.
Kumbe yeye kwa mujibu wa sheria anafaa afanye nini?
Huyo anafaa uawe, huyo ni maiti kabisa. Anafaa uawe.
Kumbe mtu anafanya kazi siku ya Sabato afanywaje?
Lakini mjanja atasema mimi si Mwisraeli.
Unamwona huyu? Huyu ametoka Kabarnet na gari iko hapa.
Alo. Msiba kubwa.
Amefanya kazi Anafaa afanywe nini?
Huyu kwanza shingo yake itenganishwe.
Anasema nyamaza.
Amena huyu mjanja.
Yaani baba.
Kanyagia chini.
Maliza andiko baba. Wewe ndio usome mada wenyewe.
Inasema hamtawasha moto katika nyumba zenu kwa siku ya Sabato.
Ndiyo. Ndiyo.
Kisha Musa akanena na mkutano wote wa
Tulia. Kumbe hata kuwasha moto katika nyumba zao hawafai kufanya nini?
Hawafai kuwasha.
Lakini jenereta amefanya nini? Jenereta amefanya nini?
Wamewasha.
Na ni nini?
Na ni kazi hiyo.
Ni moto hiyo. Unawasha moto bana jamani. Sasa jamani, sheria ya Sabato mwezani nayo. Sheria ya Sabato ilipewa wana wa Israeli Kwa maana walikuwa na shingo ngumu. Baada ya kuasi Mungu akaweka siku nyingine.
Nyingine.
Siku nyingine. Siku gani hiyo? 62:9 Sura Jumaa. Qur'ani hiyo baba. Tena Mungu akapindua. Maliza.
62:9. Naona mwenyekiti anasema wahyi umemshukia.
Lazima niambie imebaki dakika ngapi, si akuje tu ghafla ghafla hivi.
Hatari.
Dakika 15 ni nyingi, hata sijafikisha 10 najua. Teremka.
Sije kama chafya. Bismillahirrahmanirrahim.
Imebaki ngapi? Pastor, Bwana asifiwe sana.
Oh yes.
Yeah.
Enyi mlioamini, kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa, nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu na acheni biashara.
Ndiyo. Tulia. Kumbe jambo la kwanza mnawacha nini?
Biashara.
Mnakwenda kwa nini?
Kumtaja Mwenyezi Mungu.
Asante, maliza.
Acheni biashara. Kufanya hivi ni bora kwenu.
Ndiyo.
Ikiwa mnajua hivi, basi fanyeni.
Teremka.
Na itakapokwisha sala,
Sasa swala ilipokwisha, jamani, tumemaliza kusali,
tawanyikeni katika ardhi,
tunarudi kazini tena jamani, tunafanya kazi jamani,
mtafute fadhila za Mwenyezi Mungu
Kumbe Uislamu nyepesi, Uislamu rahisi Yaani huwezi lala njaa.
sana.
Wallahi juzi kuna bwana mmoja Nakuru anaitwa Kamau, ni mtu wa bodaboda. Namuona Jumamosi kibeba mteja, nikamsimamisha. Nikamwambia bwana, unafanya lisilo halali siku ya Sabato. Anasema sasa niwache watoto walale njaa. Yaani anategemea apate mshahara, yaani anafanya kazi kwa siku moja ndio apate kitu kula. Akilala kwa nyumba apate kitu kufanya nini?
Ya kula.
Nikamwambia sasa angalia sheria gani ili uwezane nayo, wawachie ile sheria ngumu.
Alafu alivyofanya Kamau bodaboda yake ameandika msabato halisi.
Msabato halisi. Alafu hiyo sabato yenyewe anafanya nini?
Na wana Israeli walikuwa wanaletewa chakula kutoka mbinguni.
Tena maana na sala chakula siku ngapi?
Ya siku mbili.
Sasa wewe unaletewa chakula kutoka mbinguni.
Watatuambia.
Ndio wacha kufanya kazi. Ndio maana Uislamu unafanya kazi, unarudi unapiga, unasali, unaabudu Mungu wako, unarudi bodaboda yako, unarudi tukutuku yako, unarudi sokoni au vipi mambo bwana? Mambo mepesi tu kabisa jamani. Si mlaze watu njaa. Hii sabato ni dini ya matajiri. Ni dini ya matajiri. Yaani inafaa ishikwe na watu matajiri kwa maana wana mali na pesa. Wewe sasa mtu wa jua kali mpaka upige chuma ndio nini? Yaani mpaka wewe uhaswa umepata riziki ya siku moja. Alafu tunasema utakaa nyumbani au utakwenda nini jamani, hatari kabisa. Kwa hiyo tumesema kwamba jamani, ibada ni siku zote isipokuwa siku ya Ijumaa ni siku ambayo kwamba imewekwa kwa ajili ya Waislamu kukutana kwa ajili ya kupata mawaidha, kupata waadhi, na baada ya kupata mawaidha pia vile vile wanasali, baada ya kusali wanatawanyika katika ardhi kwenda kutafuta fadhila za Mwenyezi Mungu na rehema yake. Hii ndio Uislamu, Uislamu nyepesi kabisa. Lakini ndugu yetu Kasina amenishangaza kwa maana jambo la kwanza hakuna mahali popote alitetea nyimbo akasema jamani, Wakristo wanafaa kuimba. Andiko limekataa. Nenda katika Amosi 8:3. Amosi 8:3 tunarudia pale.
Amosi 8:3.
Na tunazidi kuwahimiza watu wa tulia, nazidi kuhimiza watu wa Market.
tena,
Sasa hivi tuna misikiti zaidi ya mitatu ama tuna misikiti miwili. Kuna msikiti mmoja hapo ukiona ni mbali, unakimbia tu baada unasali unarudi kazini. Ukiona pengine unaishi Marikatini kule, kuna msikiti wetu unaitwa Jamia. Unaingia unasali tu. Sisi Waislamu si mpaka Jumapili mpaka Jumapili. Ametuambia kanisa inafungwa kifuli mpaka siku ya Jumamosi mpaka Jumamosi ndio inafunguliwa. Yaani unarudi kanisani unapata nyasi imeanza kumea. Huu si ni msiba huu? Maandiko yanasemaje? Teremka.
Inasema tunarudia tena, nyimbo za hekaluni zitakuwa vilio siku ile,
Tena nyimbo za kanisani zitakuwa vilio. Si nyimbo za kanisani, sio mimi nimesema, zitakuwa vilio siku ile, Sasa Mungu ndiye amesema, sio mimi.
asema Bwana Mungu.
Mungu ndiye amesema. Kweli si kweli mwalimu?
Kweli kabisa.
Sasa leo ukinichukia nichukie, lakini nimekuambia ukweli. Naona Mwenga anataka kunimeza, huwezi nimeza Mwenga. Hivyo ndivyo mambo yalivyo. Baba, 22:29 Mathayo.
Naam.
Nenda 15:18 Wakorintho wa kwanza.
Halo.
Iwe fungu lako la mwisho.
Fungu langu la mwisho.
Asante.
Haya, Wakorintho wa kwanza 15:18 inasema na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea, wamelost, wamepotea, wamepotea.
Ndio. Ndio. Hatu wa Kristo wamefanyaje? Hatu wa Kristo wamefanyaje? Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Njooni katika Uislamu mpate uzima wa milele. Pasta, wacha kuchelewa chelewa.
Asante sana walimu wetu, mnanifurahisha kweli, ila tu kidogo mnanikosea, mnateleza kidogo, mnaenda nje ya mada. Kaeni juu ya mada siku ya ibada. Kuna wakati ambao mnateleza kidogo, ninawaruhusu, ninawasamehe. Kama ni mimi natoaga msamaha. Tumebakisha dakika 5 5 za mwisho. Hawa walimu wa Kikristo mko na dakika 5 peke yake. Sasa tumemaliza ile 15 15. Sasa tuko na hawajaenda 15. Tumeenda 15 15. Sasa ni maswali. Walimu wa Kiislamu dakika 3 maswali, dakika 5 kujibu. Dakika 8 tu peke yake mshawishi hawa watu na Wakristo hivyo hivyo katika mada ile ile ambayo imetuleta hapa. Msitoke nje ya mada wala kuenda huku ama huku, mubaki juu ya mada, swali liwe juu ya mada. Nanyi Wakristo mkirudi muwaulize kama ni Korani ama ni Biblia, ithibitishe mahali ambapo inazungumza kuhusu siku ya ibada, mahali ambapo ilibadilishwa, kama ni Jumapili, kama ni Jumamosi, kama ni wapi. Baki kwa mada. Dakika 5 za 3 za Waislamu zimeanza. Hebu njoo, kama ni Mawembe ama ni Abubakar ama ni Imam, utoe swali lile ambalo unaamini ambalo likijibiwa upatizwe. Tunaweza hata kuchemsha maji ili upatizwe, ama tuweke pilipili ndio uweze kuokoka kabisa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, nimepewa dakika 3 za kuuliza swali, nami nitacheza katika hizo dakika 3 tu. Ningependa kwanza nisomee 6:1 Luka.
6:1 Luka inasema kwa wale wanaosoma haya maandiko matakatifu ya Biblia 6:1 inasema hivi.
Naam. Ndiyo.
Shafika mwalimu haraka upesi. Inasema hivi.
Ndio.
Ikawa siku ya Sabato moja,
Ikawa siku ya Sabato moja,
alikuwa akipita katika mashamba,
Yesu alikuwa anapita katika mashamba,
wanafunzi wake wakawa wanavunja masuke na kuyala,
wanafunzi wa Bwana Yesu wakawa wanavunja masuke na kuyala
na kuyapukusa pukusa mikononi mwao.
na kuyapukusa pukusa mikononi mwao.
Basi baadhi ya Mafarisayo wakawaambia, mbona mnafanya lisilo halali siku ya Sabato?
Wakafika Mafarisayo wakamwambia, mbona nyie mnafanya jambo lisilo halali siku ya Sabato?
Yes, ndiyo. Yesu akajibu akawaambia,
Yesu akajibu akawaambia,
hamkulisoma hata hilo alilofanya Daudi alipokuwa na njaa, yeye na wale waliokuwa nao?
Tulia. Yesu badala ya kujibu kwa nini anafanya si halali, akasema hamkusoma Daudi alivyofanya vile vile alivyokuwa na njaa. Sasa hawa wamelemewa na njaa, wakaamua kufanya kazi, na Yesu ambaye anasemekana ndiye Bwana wa Sabato akawaruhusu kufanya kazi. Kwa nini? Swali langu dogo kabisa, maana ni maswali mawili yanaandamana yajibiwe kwa wakati mmoja. Maswali mawili kwa wakati mmoja. Yesu, mbona Yesu na wanafunzi wake walifanya kazi siku ya Sabato wakijua kwamba ni kinyume kufanya kazi ya Sabato? Je, Yesu alikuwa ameiasi Sabato au alikuwa anaitukuza Sabato? Ieleweke ya kwanza. Ya pili, 4:10 kitabu cha Mathayo.
Kisha
Maana mada ni mbili, siku sahihi ya ibada na ibada yenyewe. 4:10 Mathayo.
Yesu akamwambia Shetani, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Ehe. Ndio. Aha. Ndio. Swali la pili, maana niweka swali A na swali B. Swali B, Yesu anamwambia nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa msujudie Bwana Mungu Wako umwabudu yeye peke yake. Nije tu nifahamishwe, Yesu anaposema imeandikwa asujudiwe Mungu, Mungu anasujudiwa vipi? Nadhani nimeeleweka na dakika nimecheza nazo vizuri, eh?
Sana.
Ubarikiwe sana. Hebu lete hapa mwalimu aje atuelezee. Swali langu nadhani limeeleweka, na kama halijaeleweka mtaniambia nirudie.
Mwalimu wangu, unajua Mawembe amekuja hapa ni kana kwamba uende sasa hivi, swali ambalo ameuliza ni kana kwamba uteremke pale chini uende police station uulize mko na tear gas?
Naam, naam.
Je, utapewa hautapewa?
Bwana ya.
Sasa naomba kwanza nimjibu swali lake. Swali ambalo ameuliza, amekimbia Luka 6:1. Swali la kwanza amesema kuna swali A na kuna swali B. Sikia swali A vile nitakavyo kujibu tena kashkash. Nisaidie Luka 6:1. Teremka mwalimu.
Ikawa siku ya Sabato moja,
Ikawa siku ya Sabato moja,
alikuwa akipita katikati ya mashamba. Wanafunzi wake wakawa wakivunja masuke na kuyala, wakiyapukusa mikononi mwao.
Ndio. Ehe.
Basi baadhi ya Mafarisayo wakawaambia, mbona mnafanya lisilo halali siku ya Sabato?
Oh, kumbe wanaodai mwalimu ni Mafarisayo, ndio wanaowashtaki kwa Bwana, sawa?
Naam. Mafarisayo. Mafarisayo.
Mafarisayo, sawa?
Wanajulikana.
Sasa ni Mafarisayo ndio wanada, ndio wanada.
Wanada. Wanada.
Teremka na andiko.
Yesu akawajibu akawaambia,
Yesu akawajibu basi akawaambia,
hamkulisoma hata lilo
hamukulisoma hata hilo Oh, kumbe anawapatia mfano ili waweze kuelewa Mafarisayo kama vile Mawembe asielewa ya kwamba kuna kipindi ambacho Daudi naye aliweza kufanya nini?
alilofanya Daudi? Naam. Alipokuwa na njaa, yeye na wale aliokuwa nao,
Alipokuwa na njaa, yeye na wale aliokuwa nao,
jinsi alivyoingia katika nyumba ya Mungu, akaitoa mikate ile ya uonyesho.
Oh, kumbe mwalimu, wakati ambapo Daudi alikuwa na njaa pia aliweza kupokea nini?
Naam.
Kwa hivyo anazungumzia chakula, sawa?
Chakula. Naam.
Kuna mahali ambapo andiko linasema siku ya Sabato usile.
Hakuna.
Ndio naomba Wakristo mwelewe ujanja wa Waislamu hao.
Muflis.
Hakuna mahali tumezungumzia hapa ambapo Sabato inasema usile.
Hakuna.
Na ndio maana Yesu aliwaruhusu. Kwa nini anawaruhusu?
Naam.
2:28 Marko.
2:28 Marko.
Ndio maana anawaruhusu.
Inasema hivi.
Inasema, tupe habari.
Oh, nimekuelewa. Basi mwana wa Adamu
Basi mwana wa Adamu
ndiye Bwana wa Sabato pia.
Eti ndiye nini?
Bwana wa Sabato pia.
Mwalimu wangu,
Naam.
bwana wako, yaani yule mwajiri wako, akikwambia kitu utakataa?
Naam. Utafanya.
Utafanya?
Utafanya.
Na Yesu ni Bwana wa nini?
Wa Sabato.
Akaamrisha wanafunzi waliko wakafaa.
Wakala.
Sasa kuna makosa gani?
Na ndiyo Bwana wa Sabato.
Hakuelewa mwalimu wangu.
Mafarisayo.
Tena akakimbia akaenda kwa shetani. Luka 4, Mathayo 4 mstari wa 10.
Alafu
Nikupe elimu hapa polepole Mawembe.
kuna sinagogi.
Alafu ni hapa naelekea.
Hapo.
Twende kazi.
Inasema Mathayo 4:10.
Mathayo 4:10.
Ndipo Yesu akamwambia Shetani,
Ndipo Yesu akamwambia Shetani, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa,
nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, usujudie Bwana Mungu wako, umwabudu peke yake.
Oh, akaja akauliza hivi, je, kumsujudia Bwana ni namna gani? Si ndio swali mmesikia akiuliza?
Naam.
Oh, mwalimu wangu, ikimbia Qur'ani 22:18 baba.
Naam. 22:18.
22:18 nimuonyeshe.
Hii ni mpya.
Maana huyu ni kana kwamba hilo alijua.
Inasema, je, huoni ya kwamba Mwenyezi Mungu
Inasemaje? Je, huoni ya kwamba Mwenyezi Mungu
kinamsujudia kila kilicho mbinguni
kinamsujudia kila kilicho mbinguni na kilichomo ardhini na jua na nini?
na kilichomo ardhini na jua, mwezi, nyota na milima na miti kama hii.
Eti nini?
Miti inamsujudia Mungu, inamsujudia Mungu.
Eti miti inafanyaje? Sasa naomba Mawembe urudi hapa. Angalia juu bwana. Mbona unaangalia chini? Angalia juu. Uje uniambie ile miti inafanya vile ulikuwa unafanya hapa chini.
Hii mti inaweka kichwa chini, atuonyesha
Hii mti inasujudu. Aje atuonyeshe vile miti inaweka miti juu.
hapa Mungu.
Maana inamsujudia nani?
Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni raha si raha? Sasa mwalimu Abubakar akakimbia akasema hivi, Yesu desturi yake anaingia sinagogi siku gani?
Ya Sabato.
Akasoma Luka 4:16.
Na sita.
Mwalimu wangu Alikubali.
Alikubali.
Na mimi naenda na mawazo yake maana akakubali.
Kabisa. Alikubali.
Tena akasema hivi, kwa mujibu wa King James, sinagogi ni nini?
Ni msikiti.
Sinagogi ni msikiti.
Ni msikiti.
Lakini Yesu aliingia wa Wayahudi. Sawa? Sasa wacha tuangalie, sio ya jamii isiyokuwa ya Wayahudi, kama ya huyu mwalimu wangu.
Sio ya jamii. Imepakwa green. Naam.
Kimbia, Ufunuo.
Nipo. Ufunuo. Inasema hata hapa Luka bado pazuri tu.
Ndio hiyo. Tupe habari.
Maana anaingia na viatu.
Haya, tuanze hiyo. Tuanze hiyo alafu malizie ya pili. Soma.
Luka 4:16.
Ndio hiyo.
Inasema akaenda Nazareti hapo alipolelewa.
Akaenda Nazareti hapo alipolelewa.
Na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Na siku ya Sabato kama tupe habari.
Akapewa chuo cha nabii Isaya.
Eti
Akapewa chuo cha nabii Isaya.
mwalimu wangu, chuo cha nabii Isaya.
Naam.
Je, kinasoma kwa msikiti wa masjidi huu?
Hutawezi pata.
Aje tuambie, je, Isaya anasoma hapo ndani?
Hapo ni alifu bete mpaka yeye pale chini. Sikia vitu mwalimu wangu.
Tupe habari.
Akafungua mahali akasema, Roho Bwana yu juu yangu.
Yaani alisoma Isaia 61 mwalimu wangu. Akasomaje?
Roho Bwana yu juu yangu.
Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana
Kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini
amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema.
habari njema. Kwa hivyo hapo kuna
Kwa hivyo hao ni maskini. Teremka.
inasema amenituma kuwatangazia
Amenituma kuwatangazia eti nani?
wafungwa, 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 kufunguliwa kwao.
Eti nani? Eti nani? Maliza. Kumbe hawa ni wafungwa.
Ni wafungwa.
Tupe habari baba.
Mwalimu wangu, ukienda seli unaingia na viatu, unaacha nje.
Sasa huwezi ingia na viatu, unaacha nje.
Ukiingia msikitini unaacha nje.
Unaacha nje. Alafu wanakuandikia ukiingia msikitini mle ndani imeandikwa chunga viatu vya, na ni Waislamu peke yake huko ndani.
Utachunga aje na uko ndani? Wafungwa.
Kumbe ndio nini? Mwalimu wangu, maliza Ufunuo wa Yohana 2:9.
Naam, naam. Uislamu siendi, hata kwa dawa siwezi ingia.
Ndio hivyo, tupe habari.
Inasema naijua dhiki yako na umaskini wako
Inasemaje? Naijua dhiki yako na umaskini wako
na utajiri wako na matukano ya hao wasema ya kuwa ni Wayahudi.
Maliza. Wanasema ya kuwa ni Wayahudi,
Ndio unaona wanavaa kama Wayahudi, nao sio, bali ni sinagogi, bali ni sinagogi, ni sinagogi la Ibilisi Shetani, Shetani.
ndio hivyo, nao sio. Eti nini? Eti la nini? Eti sinagogi la nani? Wao, mwalimu wangu, una asili ya majini.
Naam, ipo.
Chukua asili ya majini ukurasa wa 20.
Ni bahati mbaya,
Yaani yeye alifungulia. Twende baba,
ni bahati mbaya kwamba Adam na Hawa hawakufanikiwa kufanya jitihada za kumwonyesha Mwenyezi Mungu.
tupe habari.
Ni Mtume Muhammad tu
Ni Mtume Muhammad tu
ndiye aliyemsilimisha shetani, alimsilimisha shetani akawa Muislamu.
eti akawa. Kwa hivyo dini ya Ibilisi leo ukiulizwa ni nani?
Uislamu.
Wewe utaingia dini ya Ibilisi?
Siendi, siendi.
Wewe chunga, tulikwambia enda polepole.
Muda wako umeisha. Haya basi, Wakristo, muda ni wenu wa kuuliza swali la mwisho, ndipo tuweze kufunga mikutano hii kwa neema ya Mwenyezi Mungu. Ni kweli vile ambavyo walimu wa Kiislamu wamesema. Nimekubali ya kwamba ndugu Mawembe na ndugu yangu Abubakar tunafaa tuweke mkutano huu kwa juma mzima. Mnasemaje watu wa Mungu? Tutarudi tena ama tusirudi? Kesho kwa neema ya Mwenyezi Mungu tunaruka tunaenda sehemu za Chemlingoti kwenda pia huko tupeleke Injili, kwa sababu inapasa Injili iende katika ulimwengu wote, ndipo ikaweze kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Basi kama kuna Mkristo yeyote ambaye ako na swali, wakati ni wako, ndugu zetu Waislamu waweze kujibu, ndipo tuweze kukamilisha mikutano yetu katika mji huu wa Marigat.
Asante. Nimeona ni raha kweli. Sasa swali langu ni rahisi sana na ndogo sana, hata usibabaike, utajibu tu. Katika Biblia yote manabii na mitume wote waliabudu siku ya Sabato.
Nipe hata aya moja ambayo inasema kando na Muhammad, kwa sababu Muhammad pia amewekwa katika idadi ya manabii. Kando na Muhammad, nipatie nabii hata moja aliwahi kuabudu siku ya Ijumaa. Swali rahisi.
Wakati wako Muislamu, usitoke nje ya mada, utuletee nabii mmoja tu aliyefanya ibada siku.